Kimsingi ajali husababishwa pale mahusiano kati ya dereva, chombo anachoendesha pamoja na barabara yanapokuwa sio mazuri, basi ajali hutokea. Ajali za barabarani husababishwa kwa mambo kadhaa. Kwa utafiti uliofanywa na mamlaka mwaka 2007 ulibainisha kwamba kwa zaidi ya asilimia 76 ajali za barabarani husababishwa na mwanadamu, manake na dereva. Hii ikimaanisha kwamba dereva inawezekana akawa sio mwangalifu barabarani, anaendesha kwa mwendo kasi, anaendesha pengine akiwa amelewa na kuto kuzingatia zile alama za barabarani. Lakini pia kuna sababu ambazo zinachangiwa na gari lenyewe ambayo tunasema ni mechanical fault. Pale ambapo unakuta kwamba gari halina tairi zenye viwango au breki zimefeli, mamlaka inashiriki kwa ukaribu katika hali ya kutathmini kwamba chanzo cha ajali hizo ni nini, zimesababishwa na kitu gani na kadhalika. Na taarifa hizo huwa zinatupelekea sisi kuchukua hatua mapema, pengine kufungia mabasi ya kampuni husika. Lakini pia tumetoa namba za bure kwa Watanzania. Hizi namba tumezibandika kwenye magari yote yanayofanya safari kwenye sehemu za mijini na hata yanayotoka kwenye mkoa mmoja kwenda mikoa mingine. Zile namba za simu ni za bure kabisa. Suluhisho ambalo mimi binafsi naweza kulifikiria ni kwamba watumiaji wa barabara kuwa makini, tukianzia kwa madereva. Tabia ya abiria kumchochea dereva, hususan wale ambapo unakuta wengi ni vijana na wengi ni wafanyabiashara. Hizo walau taarifa hizo tunazo, wale wanaowashawishi madereva kukimbia mwendo kasi. Hizi ni tabia ambazo inabidi tuzikemee.